Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza namna ya kutumia majani ya maboga kwa wewe mwanamke pamoja na mwanamme. Majani haya ya maboga kwa wale ambao wako na wenza wao, wale ambao wanahitaji kuwa na mvuto, wale ambao wanahitaji kupendwa sana, wale ambao wanahitaji katika biashara zao kuonekana wao, wale ambao wanahitaji kuwa wazuri haswa wanapopita mbele za watu. Tafadhali tumia majani ya maboga na yanafanya kazi siku hiyo hiyo utakayoanza kuyatumia, basi majani ya maboga haya yataonyesha majibu mazuri sana kwako wewe. Je, unajua unatumiaje majani ya maboga yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika akaunti yangu? Please, hebu subscribe kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia majani haya ya maboga. Je, unatumiaje majani haya ya maboga? Majani haya ya maboga unayatumia kwa ajili ya kumfanya huyo uliokuwa naye akupende sana kupindukia. Pia yanasaidia sana kumfanya huyo uliokuwa naye akuwaze na kukufikiria wewe wakati wote, muda wote. Je, unahitaji kuwa na nyota? Unahitaji kuwa na mvuto? Basi majani ya maboga yako kwa ajili yako. Yanasaidia sana kufanya wewe kuwa na mvuto wa hali ya juu. Unayatumiaje? Hebu endelea kuangalia ili kusudi uweze kujua namna ya kuweza kuyatumia haya majani ya maboga. Tafadhali endelea kusubiri ili kuweza kujua. Kwa wale mlioachika pia msisahau majani ya maboga yako kwa ajili yenu, kwa sababu tu yataweza kumrudisha huyu aliyekuacha kwa uharaka na kwa uwepesi zaidi, na atakupenda sana kupindukia. Vifaa utakavyovitumia utahitajika kuwa na majani ya maboga, mafuta ya nazi pamoja na asali. Pia unahitajika kuwa na chumvi ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyopata chumvi yangu ya mawe. Nitakwambia kama ukikosa chumvi ya mawe utatumia nini. Hebu endelea kuangalia alafu utajua. Hivyo basi, hivi ndivyo vifaa ambavyo tutakavyovitumia katika mahusiano. Kama hauna mpenzi, huna mume, huna mke, video hii haikuhusu. Baada ya kumaliza kupata vifaa vyote hapo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tuko na mafuta ya nazi, tuko na chumvi ya mawe, tuko na majani ya maboga na pia tuko na asali mbichi kabisa. Je, unajua unaitengenezaje dawa yako hii kwa ajili ya wewe mwanamke au mwanamme ambao unahitaji kupata mvuto, unahitaji kupata nyota, unahitaji kupendwa sana, unahitaji huyo aliyokuwa naye aweze kukufikiria na kukuwaza wewe? Hakikisha unatafuta majani ya maboga kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Mimi nimetafuta majani ya maboga yangu matatu tu yamenitosha kwa leo. Chukua bakuli yako ambayo ina maji safi na salama. Weka majani yako haya maboga katika hiyo bakuli yako. Na baada ya hapo, anza taratibu kabisa kuosha majani ya maboga yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyoosha majani ya maboga. Hakikisha kutoa michanga yote, hakikisha kutoa vumbi yote. Unajua majani ya maboga huwa yanaota ardhini. Kwa hiyo basi ni vizuri zaidi ukayaosha vizuri kabisa na kuhakikisha kuwa michanga au vumbi katika majani yako hakuna na umepata majani safi na salama kwa ajili ya kutumia. Baada ya kumaliza kupata majani yako yatakuwa yanafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo yanavyofanana. Baada ya kumaliza hapo sasa, chukua sufuria yako ambayo iko na maji. Hakikisha sufuria yako hiyo iko safi na salama, haina weusi wowote, haina uchafu wowote, ila kama utapata sufuria mpya itapendeza zaidi. Baada ya hapo unaweza ukaweka maji full, yani maji ukajaza katika hiyo sufuria yako, ila kama pia unaweza kuweka nusu, pia itafaa zaidi. Na baada ya hapo, chukua majani yako haya maboga na weka katika hayo maji yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyoweka katika hiyo sufuria yangu.
Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa katika hiyo sufuria yangu, je, unajua ni kitu gani ambacho kinachofuatia? Kinachofuatia ni kwamba utayaacha kwa muda wa dakika 5 katika hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza hapo, chukua majani yako hayo na naenda kayachemshe. Hakikisha unayaacha yanachemka mpaka pale yatakapokuwa yamebadilika rangi, yani maji yako hayo yamekuwa na rangi ya ukijani. Baada ya kuwa ya kujiridhisha kuwa maji yako hayo yana rangi ya ukijani, tafadhali unaweza ukatafuta kifaa chochote kile ambacho uko nacho. Unaweza ukatumia mfuniko au unaweza ukatumia sahani au kitu chochote kile ambacho uko nacho kwa ajili ya kufunika, ila kwa mimi natumia mfuniko. Baada ya kumaliza hapo, funika maji yako hayo ili kusudi huo mvuke wa maji yako usitoke nje, ubaki ndani ya hayo maji yako, kwa dawa yako yote ibaki katika hiyo sufuria yako. Na baada ya hapo iache tena kwa muda wa dakika zingine 5 katika moto wako huo, ila hutegemea na size ya moto wako ambayo uko nayo. Na baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa maji yako hayo na kujiridhisha kuwa maji yako yamechemka, maji yako yamebadilika rangi, maji yako yametoka mvuke kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nilivyofanya. Je, unajua ni kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kuchemsha hayo maji yako? Hebu endelea kuangalia ili kusudi uweze kujifunza kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kuchemsha. Baada ya kumaliza kuchemsha maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha maji yako hayo unayafunua vizuri kabisa. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyokuelekeza. Kabla ya kuwafunua, hakikisha uwe hauna nguo, umevua nguo, unaweza ukabaki na nguo tu za ndani. Na baada ya hapo tafuta shuka, kanga, taulo au kitenge au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya kumaliza kupata vifaa hivyo vyako hivyo, tafadhali tafuta kibao au unaweza ukatafuta kigoda au kifaa chochote kwa ajili ya kuweza kukaria. Na baada ya kumaliza kukaa juu ya hicho kibao chako na huku sufuria yako ya maji yako ya moto yakiwa yako chini kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna nilivyoweka. Baada ya hapo jifukize taratibu kabisa maji yako hayo ndani ya dakika 5. Na baada ya hapo chukua chumvi yako ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na ukikosa chumvi ya mawe unaweza ukatumia maji ya bahari. Na je, ukikosa maji ya bahari unaweza ukatumia nini? Hauna option nyingine my dear. Weka chumvi yako ya mawe katika maji yako hayo. Hakikisha utaweka size ambayo wewe unayoitaka. Utakadiria size kulingana na dawa yako ambayo uko nayo. Na baada ya kumaliza kuweka hapo, tafuta mafuta yako ya nazi, na kama utakuwa umekosa mafuta ya nazi, unaweza pia ukatumia mafuta ya mzaituni, yaani mafuta ya olive oil. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yako hayo katika maji yako, tafadhali chukua asali yako. Asali ni nzuri sana katika mahusiano. Asali inasaidia sana kufanya wewe kuwa mtamu, kuwa mzuri, mtu hakereki na wewe kila wakati na muda wote akikuona, basi anakuona mtamu kama ilivyokuwa asali. Na baada ya kupata asali yako hiyo, hakikisha unapata asali mbichi kabisa. Na baada ya kumaliza hapo, weka asali yako katika hayo maji yako na kadiria size ambayo unayoitaka. Na baada ya kumaliza kuweka asali yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tusubiri maji yetu yaweze kupoa, yani kupata maji ambayo yako ya uvuguvugu. Na baada ya kupata maji yako hayo ya uvuguvugu, utaangalia size ya maji yako uliyokuwa nayo. Kama yatakuwa madogo, utaongeza zaidi ili yaweze kuwa mengi, yani yajae kwa ajili ya matumizi. Na baada ya kumaliza kuongeza maji ya size ambayo wewe unayoitaka, sasa dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani dawa yako hiyo? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji huyo mpenzi wake, huyo aliyekuwa naye ampende sana kupindukia. Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji huyo ambaye yuko naye amfikirie, amwaze wakati wote, muda wote.
Je, unahitaji kusafisha nyota yako au kuwa na mvuto? Basi maji haya yatakusaidia sana kuweza kusafisha nyota yako na kuwa na mvuto wa hali ya juu. Pia maji haya yanasaidia sana kwa yeyote yule ambaye ameachika, aidha kwa sababu au bila sababu. Maji haya yatakusaidia sana kuweza kumrudisha huyo uliokuwa naye kuwa karibu na wewe. Hivyo basi, maji haya ni mazuri sana katika mahusiano na wala usije ukasema hayafanyi kazi. Yanafanya kazi jamani. Jinsi ya kutumia maji haya. Tumia maji haya mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni. Ukitumia asubuhi, hakikisha unatumia kabla jua halijatoka, na ukitumia jioni, hakikisha unatumia kabla giza halijaingia. Tumia namna hiyo kwa mfululizo wa muda wa siku 7, na hakikisha unajifukiza maji yako haya ya maboga ndani ya siku 3 tu peke yake, ila kwa siku unajifukiza mara moja, yani asubuhi tu peke yake. Na kama utakuwa unafanya jioni, basi utachagua iwe jioni tu peke yake ndani ya siku 7, na hizo siku zinazofuatia basi utakuwa unaoga tu maji yako hayo. Pindi utakapokuwa unaoga utaweza kuongea vile ambavyo wewe wataka. Kama unahitaji huyo uliokuwa naye akuwaze na kukufikiria wewe, tafadhali oga maji yako hayo kwa kutumia mikono yako, viganja vyako, na huku ukiwa unasema nahitaji fulani bin fulani aniwaze na kunifikiria mimi. Na kama kuhusu kuwa na mvuto au kuwa na nyota ili kuweza kung'aa, utasema nasafisha nyota yangu ili kila nitakapopita niweze kuonekana. Hivyo kama utakuwa unamfanyia mtu yeyote kwa ajili ya mahusiano au mapenzi, hakikisha kuweza kumtaja jina lake. Ila tu dawa hii inasaidia sana kwa wale ambao wako katika ndoa, ila wale ambao wanatembea na waume au wake za watu, dawa hii haitofanya kazi hata kidogo. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, labda allergy au na kitu kingine, tafadhali ni vizuri sana kuto kutumia kama utakuwa na wasiwasi. Ila hakikisha kuweka imani zako, hakikisha kufanya huku ukiwa unaamini kuwa utafanikiwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utafanikiwa. Kama ulipangiwa naye, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kumrudisha na kumdhibiti vizuri. Hebu mdhibiti, alafu utajua ni namna gani ambavyo mapenzi yalivyokuwa matamu ukimpata ambaye anakupenda na ambaye anakuwaza na kukufikiria wewe. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia majani yetu ya maboga. Na kama bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Like video yangu kama utakuwa umependa. Usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki zako, mashoga zako na watu mbalimbali ili waweze kujifunza kwa Cute Flora. Jina langu naitwa Cute Flora na asanteni sana kwa kunisikiliza, na tutaonana video inayokuja. Bye bye.